Unaweza pika nini tu yenye zaniteka tu nitoe nguo tu pale kwa sitting room. Ni barizi tu hivi nikikuongoja tu kikam na dessert.
Kitu wenye utapagawa kabisa.
Hiyo kupagawa ndio.
What's up YouTube? Another day, another reaction video. Hope mtaenjoy.
Why do you even have three phones, by the way? Za nini?
Hii ya chini niseme ama ni waje?
Sema.
Unajua baba, hii imebeba namba yake peke yake, special for him. Then hii ndogo ikilia sishiki ni ya madeni.
Ati ya madeni.
Eh.
Kwa hivyo kuna madeni. Na unadhani utanisustain ukiwa na madeni?
Si hata kwani Kenya tuna deni?
Ukiniangalia na kama mtu wa kuolewa akiwa na deni.
Siwezi jua pale umetoka,
Na kama mtu wa madeni.
siwezi jua, si tumekutana hapo. Kwani mimi ni wenyu, naishi kwenyu.
Kwani mimi ni wenyu naishi kwenyu? I got 3 phones. Hey, but acha niwaambie. Having more than 2 phones is the most important thing. Because first of all, okay, I guess I can assume even though wase wako na biashara wanafanyanga. Let me assume that wako na a whole separate phone, kazi yake ni business, ukikoliwa na hiyo unajua hiyo ni ya biashara nini nini, like it makes thing life inakuwa easy na simple. At the same time kuna hii side nyingine yenye unakuwa na your personal na nini nini, but also kama unatembea tembea a lot, hiyo ni kind of bulky kwa mfuko, so it depends. Kuna watu wengine mimi naonanga kuna wasi wana prefer kuwa na moja, everyone calls it nini, so I think it just depends on the preference, but I personally prefer kuwa na 2 phones, ndio ukipigiwa side moja unaweza zima, you just ignore people, your peace of mind. Kama unataka kuongea na your friends, unajua tu just shut it off, shughulika na biashara. It just makes it easier more so kama uko young na uko na watu wa kupenda kupati sana, you know, you just ignore. Ama time yenye unataka kugrind and you on the come up na kugrind, unajua okay, hii ni time ya kuignore this phone, acha ikae kando ni nini, unless ni emergency.
Hi.
Hi.
How you doing?
I'm okay.
Can I get a hug?
Okay.
Come.
What?
Na huyu jamaa alifanya homework.
Ni have a seat ama we have a seat?
You see, we have a seat.
Eh.
Oh, by the way, I'm Kevin. Unaitwa?
I'm Deborah.
Debra, nice to meet you.
Nice to meet you too, Kevin.
Unakaa fiti.
You too.
Hiyo kitu ya black hiyo inaitwanga?
Lip liner.
Ina line.
Excuse me?
Excuse?
Me?
Excuse us. Hata mimi sijasikia nimesema nini.
Buda, mbona unaanza kuingia like unaishika like ni kama uko shy, uko naingia like I'm shy, I'm shy. But you know, to be honest, sometimes it does work kukuwa na hiyo type ya game yenye unajifanya uko shy but you actually do know what you're saying. Inakanga hii dynamic fulani, msee manza kwa confused like what is going on, but ni fun, but what is going on?
Okay, I'm Kevin.
Mm-hmm.
Hey, your nails are cute.
Thank you.
So you're Muslim?
Yes.
Lesa kitu hajui kitu ya kusema.
Hata mimi naitwa Kevin Farman.
Ati what?
Kevin Farman. I'm Muslim by nature. Ni juu tu uko hapa. Sikuangi Muslim na kuanga Muhindi. I mean, Mkorino, sorry.
Ai. Nangoja joke ya town.
Do you know how to cook?
What?
Do you know how to cook?
Obviously.
I get it, ni show ya jokes, but realistically speaking, this is how maboy wengi hawajongi kukatia madem. You stumble with your words kidogo, unamwambia hata mimi sijasikia, hata mimi excuse, like inafanya inakuwa weird, alafu unapatiana hizi compliments. Anza na the most nonsensical story. Ambia mtu venye ulimezwa na fish kama Jonah and make it such an unbelievable but fun story, and then ina liven up the mood. Acha kuuliza some basic ass questions.
Swahili definitely. Of course.
Unaweza pika nini tu yenye zaniteka tu nitoe nguo tu pale kwa sitting room. Ni barizi tu hivi nikikuongoja tu kikam na dessert.
Kitu wenye utapagawa kabisa.
Hiyo kupagawa ndio nataka. Usi biriani ya chicken.
Biriani. Kuku. Yeah.
Amesikia chakula. Amesikia chakula akazuba.
Wewe ndio ulijifunza mwenyewe ama ni recipe ya mama?
Recipe ya mamangu. Yeah.
Hapa ndani hii utachukua.
Kwa nini?
Already ashapika.
Alewi.
Ah.
Kitu gani yenye ulijifunza tu mwenyewe? Yenye tu turn on tu.
Baking.
Una bake nini?
Cakes.
Umeshai bake before ama unataka kutry na mimi?
Yeah, I've baked before.
So nikuulize
Hey, lakini wako sana jana kupika biriani like kuna hadi okay, wako na Waislamu, like the biryani part, anything yenye iko na spices, everything tamu tamu. Like brother man, these people know how to cook. Know how to cook, bro. Like unapikiwa huko like ish, damn. But anyway, hope you enjoyed the video.